Bila shaka, bila shaka.
Kabla ya keki jamani. Mimi nakwenda kama mjumbe tu.
Ya kabla ya keki, ndio maana nikasema ili niombe, naomba niombe kwa kupiga magoti na kusema kwamba Zuena Mohammed, will you marry me?
Songa hata hapa kidogo. Eh? Shishi. Shishi.
Naomba nimtoe pete hii ya zamani.
Shishi. Eh?
Naomba nimtoe ya zamani.
Kazi ipo.
Sio siri, hata mimi na sweat.
Hata mimi na sweat na natetemeka.
Mungu.
Mambo ni live.
Hii naomba nikampe mpenzi wangu mimi sasa.
Wewe
Nang'ang'ania.
Bwana, usimalize hivi vitu.
Habari.
Kwani bado unayataka mauzo?
Maliza ndo niinuke.
Ngoja basi. Kwani kuna let me tell. Hey.
Kula kwa njia moja.
Oh my God.
Bwana, shughuli imeisha hiyo.
Woyo.
Makofi mengi na vigelegele hapo. Makofi na vigelegele sana. Wenye chuki, wenye husda ni nani? Twende, twende. Jamani, Sikino baby. Yeah. Shilole hatimaye anaingia kwenye mahusiano mapya, ndio maana anatengeneza love moja ya hatari ambayo inamfanya awe na feeling kubwa sana. Hii yote ni moja ya love ambayo ameionyesha kutokana na mahusiano mapya ambayo amekutana nayo. Mimi nakwenda kama mjumbe jamani, msije mkanihukumu kama nimeshiriki kwa lolote. Yes. Inamaanisha kwamba ametoka kwenye mahusiano ambayo hakutegemea kama angeweza kuwabadilisha. Sisi tunakuomba rudi hapa kwa sababu tunatakiwa kukata keki. Okay. Habari, tunakuja kwenye swala la kukata keki. Rommy, ile pete uliyovua unajua ni ya nini?
Ile sijui kwa nini.
Ile pete ni ya nini aliyovua Rommy?
Sitaki hata kuisema. Lakini bora nishaivua. Hilo ndio naweza kusema.
Makofi mengi tafadhali. Mimi jamani ni mjumbe jamani. Haya. Ray Jones, karibu sana kwenye utaratibu kata keki, tumalize mchongo huu kila mtu aka. Tunaendelea na utaratibu wetu ambao umetuleta usiku huu hapa. Hizo vitu vingine ilikuwa ni mbanga fulani hivi ambazo zimeweza kutukutanisha, lakini kikubwa ni siku yake ya kuzaliwa na keki ni nyingi sana, lakini Ray Jones anachagua keki moja pale, wasikilizaji na watazamaji pia, ambayo inahusiana sana. Mbona makeki kama ni mengi hivi, umechaguaje hiyo? Shemeji kutoka kwa Chege Chigunda pia ni shuhuda wa tukio hili hapa, na anaamini kabisa hawezi kukutana na hayo mambo ya kwamba mabadiliko ya pete kwenye vidole na nini. Happy birthday. Twende. Happy birthday. Lina, popote ulipo tunakuomba uje mbele. Sema, sema. Lina, popote ulipo.
Huyo kama rafiki wa karibu kabisa wa Shishi Baby. Happy birthday.
And bishops too. Want to wish the best to you.
Eh bwana we, eh bwana we.
So wish they, watch they, what you say, birthday. Happy birthday to you.
Tegemee.
We sing happy birthday to you.
Okay, Rommy. Rommy, tusikilize sisi ambao tunakwenda kama ndo waandamizi. Chukua keki na wewe mlishe mpenzi wako, mkeo mtarajiwa. Ndoa ishaharibika hii.
May all your dreams come true. We sing
Hey, hey.
happy birthday to
Wow, wafanyakazi wa Shishi, naomba muendelee kuhangaika kama huyu kutoka karibu hapa. Haya sasa, hii keki itaendelea kwa upande wa watu tofauti tofauti, lakini pamoja na mpenzi wake ambaye anampenda kuliko wapenzi wote waliopita. Amemsahau mtu ambaye kwa penzi ambalo anakutana nalo kwa Rommy. Matumaini yangu bwana, bwana, Marshal tunaomba usimame nyuma pale kwa nyuma ya Shishi kule, umsaidie kushika sahani. Marshal, tunaomba umsaidie kushika sahani. Mtoto hawezi kushika sahani wala mpenzi wake hawezi kushika sahani. Tunaomba ushike wewe sahani. Okay, pamoja na Steve Nyerere tunaomba pale Steve Nyerere. Okay, DJ Sweet Lady, kabla hatujakata utepe kwa ajili ya surprise ambayo tunaiona hii hapa, tusikilize neno kutoka kwa Shishi. Labda inaweza ikawa ni mkopo fulani kama tulivyozoea kuona kwenye harusi za watu.
Never, never.
Karibu
Nataka nikusahihishe ya kwamba hapa hamna mkopo wala nini. Hili ni jasho langu, sababu mimi ni mwanamke mpambanaji. Nikasema I have house, I have na gari nyingine, nataka ninunue gari nyingine tena. Yaani kuna vitu fulani ambavyo mimi navipenda kwenye maisha yangu. So nikajadiliana na baby, ka baby, yani ndo msimu. Ka baby, me I want to do that. Kaniambia yes, do. Sababu wewe ndio unavyopenda na una fight kwa sababu ya maisha yako na watoto wako. Nini? Nikamwambia I want to buy another new car. Nikapenda gari gani? Crown new model, this one. Kanunua mpya kama unavyoiona. Nilisema tangu juzi, lakini leo kuanzia kesho nitaanza kutembea vizuri kabisa, yani itakuwa na namba kesho Jumatatu. So naomba mnipe ruksa nifungue jamani gari yangu hii. Jamani, naomba niwaambie sijaongwa, sijakopa wala sijafanya uongo mahali popote.
Wala hajafanya uongo kabisa. Maana kuna watu wasanii wengi wanajizawadia.
Na hii gari nimenunua kwenye showroom ambayo inaeleweka. Naomba niwatajie showroom ambayo nimenunua hii gari. Nataka niwaonyeshe, tusibishane, tusisumbuane.
Waonyeshe Shishi, waonyeshe. Maanake wasanii wengi wana tabia kujizawadia, wasanii wana tabia.
Gari
Maana ngoja niwaambie kwa kitu. Shishi gari ni ya kwake. Umenielewa?
nataka niwaonyeshe.
Na anaonyesha hapa vithibitisho kwa sababu kuna wale wasanii wote muache hizo tabia zenu hatupendi. Kwa hiyo basi mnajifanya mmejizawadia magari, maana nimejizawadia nyumba. Alafu mwisho wa siku hamna gari, hamna nini, kumbe cockroach chabu, hamna kitu. Mbe. Shishi uko live, unachezea bosi kwa vizuri.
Okay, nadhani umeona hizi ni document za benki ambazo nilikuwa nalipia hela. Umeziona? Nimelipa kidogo kidogo mpaka nikafikisha.
Fanya hivi, sitaki uharibu. Fanya hivi mara moja. Hivi hapa ongeza mwanga afu na Shishi mwanga.
Hii hapa. Yani wanaziona hizi hapa.
Waonyeshe.
Mmeziona? Mmeziona eh? Hizi ni document ambayo nilikuwa nalipa hela benki. Umeona?
Mchukue ile wewe unachukua kwa simu, leta kwa simu yako nikusaidie kuchukua hapa.
Na agent ambayo nimeinunua ni commission Ndio niliponunua gari yangu. Kwa hamna longolongo au uongo baby, kuna mtu kazungumza. Baby aseme.
Sawa.
Tunaomba tukate utepe.
Naomba kwanza tukate utepe, mambo mengine yataendelea. Waandishi, time hii hapa. 1, 2, 3, twende! Naomba nisikie makofi na vigelegele vingi sana kwa mafanikio ambayo ameonyesha mwanamuziki wa kizazi kipya pamoja na mwigizaji wa filamu Tanzania Shishi Baby akienjoy gari ambayo amejizawadia mwenyewe pamoja na mpenzi wake siku ya kuzaliwa kwake leo hii hapa. Yeah. Shishi, unaamini uwepo wa Rommy kwenye mahusiano yako yameweza kusababisha kuwa na mafanikio makubwa kuliko waliopita?
Yes, naamini uwepo wa Rommy kwa sababu ni mwanaume alinifanya nitulie zaidi, maisha zaidi na kupambana zaidi.
My Photo, lakini wimbo ambao amemwimbia mtu ambaye sisi leo hii tunamtazama time hii hapa kutokana na kitu ambacho sisi hatujui ni kwa nini ameimbiwa, lakini pia kipindi cha nyuma alikuwa ni mume au mke wa mtu. Asante, tunaomba utupe utambulisho mdogo tu wa kile ambacho tunaenda kukitazama time hii hapa. Karibu sana.
Okay, asante sana. Naomba niwatambulishe ndugu zangu, mafansi wangu wote ambao mko hapa. The brand new kutoka kwangu ni nyimbo yangu mpya inaitwa My Photo Photo. My Photo Photo ni ngoma ambayo Kiswahili inasema yani kameramani wangu ambaye yuko all the time of me. Yani muda wote yuko na mimi, that's why nikasema My Photo Photo, photographer. So ni mwanaume ambaye to be honest katika historia yake aliweza kuhadisia on Instagram the way ambavyo alivyokuwa ana wish, the way ambayo tulipendana 2009. Huo ni ukweli ambao hauna uongo kabisa. Okay, mnanisikia? Mimi na Rommy tulipendana kuanzia 2009 mjini Tanga. Kipindi hicho mimi bado nilikuwa mtoto amezaa watoto. Kwa hivyo mimi nilikuwa nahitaji kufocus zaidi kwa ajili ya watoto wangu, na yeye alikuwa bado kijana mdogo. Kwa hivyo tukaamua baada ya maisha kuwa anaona kabisa ni hayaendi, na mimi nahitaji kumove on, kupambana kwa ajili ya watoto wangu na kila kitu. Nikaamua kumwambia Rommy nakupenda, na yeye ananipenda, lakini nikamwambia wewe niache, acha nikatafuta maisha kwanza. Kama Mungu anapenda na atapenda, basi mimi nitakuwa na wewe tena siku nyingine yeyote, hata pale katika haki ambayo ni mbele za Mungu. Lakini Mungu akasema kwa nini iwe mbele za Mungu? Tuonane hivi karibuni. Jamani, I swear to God, ndugu zangu, mimi ni inspiration always. Napenda kuambieni ukweli. The dream come true. Mapenzi ya kweli hayajawahi kufa. This guy behind of me anaitwa Rajabu, not Rommy kama mnavyomjua. Tulipendana sana, lakini pesa, mahitaji yalikuwa ni shida. Wakati yeye alikuwa hana kazi, hana chochote, na mimi nilikuwa nahitaji kupata kila kitu, lakini nilikuwa natamani niweze kuweza kusaidia familia yangu, lakini ilishindikana. Mapenzi yalikuwepo, lakini mahitaji hayakuwepo. Mungu si Asmani, si hadithi hii kama ni mhandisi sana wa historia, hapana. Labda yeye anaweza kaja kuhadisia baadaye. Rajabu alikuja katika maisha ya kuja kuachana baadaye, akawa na maisha yake na mimi nikaja kuwa na maisha yangu mengine, na wala sikutegemea kama atakuja kuwa tena mwanaume wangu. Sio simple huyu, Rajabu ni huyu hapo, simple si unuke hapo.
Nataka kuuliza kitu kidogo. Samahani. Mimi si MC.
Wakati baada ya amini ukaamua, asante sana. Baada ukaamua amini kile kilichotokea kwamba Rajabu mlishindwana kutokana na situation ya maisha. Kwa nini ilifika time ukaja kuolewa na mtu mwingine na unajua Rajabu bado yuko duniani?
Kiukweli narudia tena. Kipindi hicho Rajabu alikuwa ni fighter tu, anatafuta hela, na mimi nilikuwa nahitaji pesa. Hakuwa na pesa za kuweza kukidhi mahitaji yangu, kwa sababu mimi nilikuwa na watoto na familia. Rajabu ndio kwanza alikuwa yuko form 4 kwenda form 5. Lakini tulipendana sana mimi na yeye. Lakini can you imagine Mungu alivyo mwaminifu, akatukutanisha tena wakati mimi na matatizo na yeye ana matatizo, lakini matatizo ya kimapenzi. Hatimaye tukasema why not? You are still alone and I'm still alone. Acha penzi liendelee. We are together now. Niwaambie ukweli kwa kwamba namshukuru Mungu nimempata mwanaume kwa mara ya kwanza. Jamani, naomba msije mkasema oh, sauti ilikuwa sio. Nawaambia ukweli wa Mwenyezi Mungu. Wallahi, na usiku huu katika maisha yangu niliyoishi nilimpenda sana Rajabu na Rajabu alinipenda sana mimi. Kilichotutenganisha ni maisha. Lakini leo hii naongea tena na nyinyi, nimekaa hapa Shishi Food, nimekutana tena na Rajabu, tukaanzisha mahusiano mapya. Haki ya Mungu, yani mimi na yeye ni kama watoto wachanga, tunapendana sana baada ya miaka 11 kupita. Hamna mwanaume yeyote nampenda zaidi ya Rajabu, hata atoke nani simpendi. Wote naona vigaragaza, sio waonaje? Yaani huyu ndo namuona mwanaume wangu. Njoo baby.
Endelea kufanya kile ambacho unahisi kitatufurahisha sisi kwenye mahusiano yako, lakini kuongea, asante sana kwa kile ambacho umekiongea. Mafundi mitambo kutoka kwenye mixing, tunaomba tuone kile ambacho kinaweza kutukutanisha sasa hivi, video mpya ya Shishi Baby. Mtanivumilia jamani, mimi na control hii shughuli. Kuna muda inaweza kawakela.
Thank you guys. Naomba mtazame na kucheza wimbo wangu mpya unaitwa My Photo. My Photo is behind of me. Nampenda. That's why nikamtungia hadi wimbo for real. Wengine walikuwa is not a real, ilikuwa maisha tu napita. Lakini kwa huyu bwana niwe tu mkweli wa Mwenyezi Mungu. Yaani nampenda, amekuja tena kwenye maisha yangu. Alikataga tamaa, nilikata tamaa. Lakini leo niko naye tena baby wangu Rajabu, I love you baby.
Shishi, tunaomba msimame hapo mbele mwanze kufungua Naomba msimame mbele mwanze kufungua mziki, wengine nao wafate kwa ajili ya kuwaunga mkono. Jamani, hii ni kama harusi, kama mnavyoona watu wamevalishana pete hapa na nini, wanafungua mziki. DJ, achia sound mpaka mwisho, sauti mpaka tufungiwe hapa kuuza bia. DJ, achia sound mpaka tuzuiwe kuuza bia kesho. Tutafute Shishi Food mpya. Wote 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 wote. Come on.